Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiwa mwendelezo wa maombi haya, hebu andika kuhuisha mambo ya kwanza. Yesu asifiwe. Ninajua umekuwa na mipango mingi, umekuwa na maono mengi, lakini mipango imefika wakati ni mipango isiyopangika, na yale maono yameshindikana tena kuzaliwa katika macho ya nyama, ukabaki kuwa bwana mipango isiyozaa. Ninajua Mungu wetu hajashindwa. Uwezo wa Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote. Sasa kumbe pale mipango uliyopanga isifikie au yale maono yasizaliwe, inaweza ikawa shida ni wewe mwenyewe. Unayo mambo yaliyokufa, hutaki kuyahuisha. Umeamua kukaa na kutulia, pengine ukaenda mbali zaidi, ukawa mtu wa kusema sema na wa kunung'unika. Muda mwingine huenda ulimuuzia adui yale maono mapema sana, alipokijua chanzo adui akakifisha. Maana yeye hapendi Mungu wetu tumwinulie utukufu na kumtegemea yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, unapokutana na jaribu, kaa ukijua uwezo wa Mungu ni mkubwa kuliko jaribu lilonalo. Unapokaa na adui, kaa ukijua jioni ya leo ya kwamba nguvu ulionayo ya Mungu ni kubwa kuliko nguvu ya yule adui. Haleluya. Sasa usije ukajidharau na ukaamua kukaa na kubweteka wakati kuna vitu haviendi, wakati kuna mambo hayaonekani, lakini maono yako hayakuwa hapo ulipo, yalikuwa ni mbali zaidi. Si wewe tu, kanisa, familia yako ifike lile kusudi ambalo Mungu analikusudia katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Sasa ukiona unanyamaza au kulizika, ina maana unaipunguza nguvu ya Mungu. Mungu wetu hapendi tuteseke, wala tuteswe na kitu chochote, wala tuumizwe na lolote. Yeye Mungu anataka sisi tufanikiwe na tuwe na mambo yale ambayo adui akiyatazama anaogopa ukuu wa Mungu, watu wa nje wakiyatazama sisi tukawe shuhuda. Lakini kanisa la leo limelizika na hali ya kuwa hivyo ulivyo, na muda mwingine hata ukanung'unika au ukaishia kusema sema, yale mambo uliyoyapanga hayazai yale matunda, hata yakagusa moyo wa mtu mmoja kumwelekea Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoomba Mungu akafanya, kuna watu wanavutwa kupitia sisi. Tunapoomba tukapata, kuna watu wanamwamini Mungu kupitia sisi. Tunapofanya yakaonekana ni mema, kuna watu wanakuja kumtafuta Mungu kwa yale tuliyoyafanya. Sasa sina uhakika ni uvivu, ni kuzidiwa nguvu na adui au ni nini? Kwa sababu adui yeye huwa anaangalia mara nyingi chanzo chako kiko wapi ili akizofishe usiendelee. Sasa mwana wa Mungu, kuna baraka zilizoandaliwa Lakini kwa kutulia kwako adui akaja akafukia, na wewe bila macho ya ndani umeanza kunung'unika, umeanza kusema sema, muda mwingine umekata tamaa. Kaa ukijua ikiwa ahadi ya Mungu ni kukufanikisha katika mambo yote, kwa nini usijiulize hili la leo kwamba kama iko ahadi ya mimi kufanikiwa katika yote, kwa nini biashara yangu haiendi? Roho ya mauti iko pale. Ikiwa neno la Mungu limesema nitafanikiwa katika mambo yote, kwa nini huduma yangu haieleweki? Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Mwana wa Mungu, acha kutulia. Ikiwa kuna kitu adui ameinuka akakifukia. Mara nyingi mwana wa Mungu, hizi roho za mizimu zikiona unataka kutoka na kwenda mahali sahihi ambapo utapata raha, zinainuka na kuanza kudai, japokuwa wewe huko hukuwepo. Lakini ile roho haipendi ufanikiwe, haipendi ukae maisha ya raha. Maana huenda wazazi walitumika kule wakakuuza ukiwa hujitambui. Sasa ikiwa umepata neema ya kumjua huyu Yesu, kwa nini kutulia na mambo yamekufa? Kwa nini kunyamaza kimya na mauti ipo hapo? Kazi ni kwako, ofisi ni kwako, katika familia mambo hayaeleweki na mlokole umetulia. Sasa hiyo raha inayotajwa kwa huyu Mungu wetu utaisimulia kwa lipi? Kama unafanya biashara na ukaishia madeni, kama unafanya kazi isiyokuwa na maendeleo, kama unafanya huduma isiyozalisha watu au kuleta matunda yanayogusa moyo wa Mungu, utajivunia kipi kwa Mungu? Wana wa Mungu, ngoja twende tukamsome Isaka. Isaka ni mtu aliyekuta baba yake amechimba visima. Tuchukue kwamba wale waliovifukia ni sawa na hizi roho fatilizi, lakini hakunyamaza wala hakutulia. Alijua ya kwamba ikiwa baba yangu alianzisha jambo jema ambalo liwe faida kwa watu, kwa nini adui kufukia? Kwa nini adui kuwanyima nafasi watu hao wasiyatumie haya maji? Akaamua kuondoka tena kwenda kuvifukua vile visima, na ile huduma ikaendelea tena kupatikana kwa ile jamii iliyokuwa inazunguka mahali pale. Hebu ungempigia Yesu makofi kama kuna kitu unaelewa hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tusome Mwanzo 26 mstari wa 15. Mwanzo.
Mwanzo 26:15, neno la Bwana linasema, na vile visima vyote vilivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi.
Endelea.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kufufua mambo ya kwanza. Ni aibu kwa mwana wa Mungu leo, ikiwa ahadi ya Mungu ni kutubariki, ikiwa ahadi ya Mungu ni kuishi maisha ya raha, ikiwa ahadi ya Mungu ni kututoa au kutuponya na magonjwa yote. Lakini sasa kwa kuridhika au kwa kutiwa hii roho ya uzito, tumekaa hali tukijua kwamba baraka ni haki yetu, zimeandaliwa kwa ajili yetu, lakini tumenyamaza kimya na kukaa. Isaka hakutulia, aliamua kwenda kuweka kambi, lakini wazo linamwijia, ngoja nirudi tena, hiki kitu kilikuwa ni cha baraka, kwa nini leo kife? Lakini kanisa la leo limenyamaza kimya, mambo ya kwanza yanakufa. Sasa sina uhakika kama ya pili yatakuja, wakati yale ya kwanza umeshindwa kuyafufua ili yakaonekane kwa macho ya nyama, na hata watu wamwinulie Mungu utukufu kupitia kazi ile uliyoifanya. Baraka ni haki yako, acha uvivu wa kumtafuta Mungu. Haleluya. Mungu ndiye Bwana wa yote. Haleluya. Baraka ni haki yako, acha uzembe, acha kukaa na kupoteza muda wa kusema sema, acha kutafuta muda wa kumhadisia jirani yako. Pengine unayemhadisia ni adui. Kwa nini wale watu walimwambia Isaka toka kwetu? Wana wa Mungu, Isaka alionekana ana nguvu tofauti na wao. Sasa wewe na adui ni ngumu kuishi sehemu moja, lakini adui anayeogopa hiyo nguvu ulionayo kuliko kawaida. Ni wewe tu umekosa ufahamu wa kujua ya kwamba nilianzisha biashara hii na nikamuhusisha Mungu. Huenda katika kumuhusisha umeanza kutembea ukamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Pale unapomwacha Mungu, adui anakuja mahali pale, anaweka nafasi, na wewe ukawa tena bize, ukasahau yule mwanzilishi wa haya mambo ya kwanza, ukaanza kumhadisia jirani, ukaanza kumhadisia jamaa yako, ukaanza kumweleza mipango na maono yako. Anachokifanya, anaanza kufukia kile kisima kisitiririshe maji tena, na yale maji yakome pale kububujika. Sasa hapo ndipo anguko lako linafika, maana ulitegemea baraka kwa wingi, unaanza kuona hali ya kufa, kazi haiendi tena, mambo hayaendi tena, wala hayaeleweki. Kuna mtu alikuheshimu, sasa anakudharau kabisa, kwa sababu ulitulia ukarelaksi. Aliye wa Mungu siku zote maisha yake ni kumtafuta Mungu na kufanya Roho wa Mungu ambatane naye. Mungu hawezi kunyamaza, haleluya, wala hawezi kuacha adui apate nafasi ya kufukia lile ambalo Mungu amekubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Madhara ya kufukia ni kwamba kile kitu hakiwezi kuonekana au kisiote au kisizae kabisa. Tukimkumbuka yule bwana aliyegawa talanta tatu, angalia wale wawili waliozizalisha hawakutulia, ilionyesha ya kwamba kuna matokeo sahihi. Angalia yule aliyeenda kuifukia. Kumbe maishani mwetu ikiwa tuna mipango na adui ameifukia, kaa ukijua ni mipango ambayo haipangiki wala kuzaa matunda, maana imekaa mle, imetulia. Ndio maana walokole wengi plana tunazo nyingi sana za kufanikiwa na mipango ni mingi sana, lakini haiendi. Kwa sababu gani? Tunapanga mipango, tunamwacha adui aifukie. Katika mipango yetu hatujamwelekea Mungu, hatujaenda kumwambia Bwana simama.
Hapa ninakuwa na maono na ninakuwa mzuri katika kusema sema, wala sio na Mungu. Nasema na jirani yangu, pengine na yeye anatamani hiyo mipango. Hapo hapo yeye ananikatisha tamaa na kwenda kuifanyia kazi yeye, na mimi nabaki ni Bwana mipango niliuza kwa jirani yangu, halafu yeye akageuka kuwa adui. Ngoja nikwambie, walio wa Mungu wengi wana akili. Maana tukiokoka Mungu anatupa akili inayozidi ufahamu wote. Sasa ukiona mlokole unaenda kuuliza cha kufanya kwa asiyemjua Mungu, ujue ile akili ya kimungu wewe bado haijakufikia. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Ukiona unamjua Yesu na una maono, ukachukua yale maono kwenda kumuuzia mtu ambaye hata mlango wa kanisa haujui, kaa ukijua wewe bado. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya adui ni kukukatisha tamaa ya kwamba usifanikiwe, ya kwamba muda mwingine amepunguza hata nguvu ya Mungu, anakwambia kwa Mungu tu haiwezekani, tuliwaona wengi. Wakati wewe ukisoma neno ambalo ni mwanga na taa kwako, linakuongoza ya kwamba Bwana wa yote ni Mungu mwenyewe. Sasa kwa nini uende kutafuta habari kwa mtu ambaye hana huyu Bwana wako, wala hamjui, wala hajawahi kusogea kumwabudu, ana Mungu wake mwingine kule. Sasa ukiona unahama mtu wa Mungu, unaenda kumuuliza yule, jua umeipunguza nguvu ya Mungu na kwenda kumwinua jirani au jamaa, kumbe yeye ndiye adui yako. Ukipanga mipango yeye anafukia, ukimuuzia maono yeye anakukatisha tamaa. Lakini muuzie Mungu hayo maono ulionayo leo, ukaone hilo lililokufa jinsi linavyoenda kufufuliwa katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie kanisa, jioni ya leo, ukiona tunamwabudu Mungu mahali hapa halafu tukaomba vitu visitokee, ni aibu. Amina. Mimi binafsi ninaisikia aibu, maana nimepunguza nguvu ya Mungu wangu anayetaka nifanikiwe katika mambo yote. Sasa leo mambo yangu yasipoenda, nikaenda kumwambia, kumuuliza jirani ambaye wala hayuko imani moja na mimi, ina maana nimeipunguza nguvu ya adui. Wakati mimi nikikaa karibu na adui, yeye anaogopa hata kuniambia hebu toka kwetu, maana wewe una nguvu. Na ndivyo ilivyo, nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko chochote. Sasa haijalishi kuna mtu kafukia mipango yako, ukimwendea Yesu jioni ya leo, hiyo nguvu inaenda kufukua, hiyo nguvu inaenda kuchimba, na hivyo vyanzo vinaenda kuonekana katika jina la Yesu. Acha kutulia mwana wa Mungu, acha kunyamaza kimya, na acha kusema sema mbele ya adui. Njoo useme na Mungu katika madhabahu, mahali alipoliketisha jina lake. Nguvu yake iko hapa ya kufufua hayo yaliyokufa, ya kufukua hivyo vilivyofukiwa, ya kuchimba mahali ambapo kuna maji. Usinyamaze, Mungu yupo na kwake hakuna linaloshindikana. Haleluya, haleluya. Mimi ni shahidi wa Mungu mzuri. Mwezi wa 12 tukapita kwenye changamoto, na ulikuwa mpango wa adui. Nimekutangulia kuambia kwamba adui kazi yake ni kukuzofisha. Sasa tukawa tunapewa eti kalenda ya kufa. Ikifika Krismasi atakufa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ule ulioisha sasa sijui kama walitoa kalenda yetu, sikumbuki. Tamuuliza jirani yangu yuko kule nyuma baadaye. Haleluya. Lakini ngoja nikwambie mwana wa Mungu, Mungu ananisemesha habari ya binti yangu mmoja hapo kwangu, mke wa kijana wangu, ya kwamba anaenda kufa. Kwa amani.
Macho ya nyama au kwa ufahamu wa kibinadamu niliteseka. Kwanza nililia kiasi ambacho siwezi kueleza. Sasa nilichokifanya, nikamfuata mchungaji wangu, ni baba, ni mchungaji. Haleluya. Nikamwambia sasa kuna mambo yanaenda kuharibika. Nimeliona jeneza linaingia kwangu mara mbili, na nilikuwa kila linapoingia nachanganyikiwa kiasi cha kupoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni aibu kwetu. Mungu huyu tunayemwabudu, kuna kauli zimetoka nyingi za adui. Je, tunyamaze? Tuipokee hii mauti? Kwa nini sasa? Nikamwambia baba, nimekuona ukiwa na mtumishi Mahondola, kazi yenu ni kumlilia Mungu, haya yasitupate. Nikaendelea kushirikisha na watumishi wa Mungu wengine na wapendwa humu kanisani. Ninaamini mliomba yale adui yaliyojitapa na yale yaliyokusudiwa pale, wana wa Mungu hatujayapokea na yakabaki historia. Kwa nini leo nisimwinulie Mungu utukufu ya kwamba kuna huduma inataka kufa? Kwa nini nisiinuke na kusema na huyu Mungu? Ninyamaze kimya sasa kwamba kuna kipawa kinaenda kupotea. Yupo mwenye vipawa anayegawa mwenyewe sawasawa na mapenzi yake. Kazi yangu ni kuja kumwambia yeye ya kwamba Bwana, hapana, haya mambo ya kwanza kwangu naona yanazimika. Ninakuomba leo Yesu, simama na hiki ulichonipa uende ukakifufue sasa. Ninataka kukutumikia kwa viwango vingine, sio kuichukua ile tena kusema maana haikuwa ya kwangu, ngoja nitulie. Mwana wa Mungu, usitulie wakati yupo Yesu msemaji wa mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu ni kubwa na Mungu tunaye, anaweza kuhuisha mambo yetu, maana yeye ndiye aliyeanza. Hawezi kupenda kwamba yanapotea au yanataka kufa. Lazima Mungu ayaimarishe ili sisi tuwe ushuhuda kwa hao ambao bado hawajajua kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa ukiachia nafasi kwa mambo yanayotaka kufa, wewe ni mzembe. Amina. Yupo Mungu, ukimwelekea leo lazima afanye yale yaliyosalia. Ukimwambia Baba, naomba ushughulike na kesi hii, yeye hawezi kunyamaza. Ni wewe kusimama na kumwinjia yeye ya kwamba Yesu, niko hapa, ulianzisha huduma ya uimbaji kwangu, lakini sasa sielewi, huenda ninaimba watu hata hawapokei. Ulianzisha huduma ya uinjilisti kwangu, leo nikimwendea mtu sioni hata kushituka. Ina maana mauti imeingia kwenye huduma yangu. Yupo Bwana wa mauti ambaye anaweza kaikemea na kuiondoa kabisa, na hiyo huduma ikasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kuambia kwamba kukosa baraka zile ambazo tumeahidiwa ni aibu. Haleluya. Haleluya. Kukosa mambo yale ambayo Mungu ameachilia kama haki yetu ni aibu. Ni mimi na wewe tuinuke leo tukamwambie Mungu ya kwamba Bwana, shughulika na afya yangu, shughulika na familia yangu, shughulika na kazi yangu. Mungu hawezi kunyamaza. Na kwa maombi yako haya unayoyaomba leo, ukiwa umemwelekea Mungu, ukiwa umemwamini, hakika ngoja nikutie moyo, omba kwa kumaanisha. Hiyo aibu inayozungumziwa kwako ni jioni ya leo Mungu anaenda kuiviringisha na wewe kukuacha huru na wewe kuwa mtu mwenye haki. Chochote utakachotafuta Yesu atakihuisha, hata kaa anyamaze kimya. Twende tumalizie Yoshua 5:9. Yoshua 5:9.
Yoshua 5:9, neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo.
Rudia, rudia neno.
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo.
Kuhuisha mambo ya kwanza. Ya kwanza yaliyokufa wewe unayajua. Lakini ukisoma Ufunuo 3, kwa muda wako utaenda kusoma. Neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba tukayaimarisha yale mambo ya kwanza. Lakini ngoja nikwambie, Yoshua alikuwa na aibu yake kwa wakati wake huo. Mimi na wewe leo tuna aibu yetu kwa wakati wetu. Tukipanda miche isizae ni aibu, wakati tunaye Bwana ambaye ni Bwana wa majira yote. Sasa kwa nini tunapanda afu tunapishana na msimu? Ina maana ni aibu. Tukiombea mgonjwa asipone ni aibu, wakati yupo Bwana anayeponya magonjwa yote. Kwenye neno hakubagua ya kwamba nitaponya malaria na typhoid, UTI itabaki kutese. Hilo neno halipo. Yeye Bwana amesema nitaponya magonjwa yote. Sasa ukiona tunabaki na ugonjwa ni aibu, ni aibu, ni aibu, mwana wa kwanza, mwana wa Mungu. Ina maana tumeshindwa kumlilia Mungu, tumeshindwa kutembea na huyu Mungu, tumeshindwa kumwambia Mungu haja ya moyo wetu leo. Hata tunaruhusu mauti ingie katika maisha yetu. Sasa jioni ya leo mimi sijui wewe una aibu gani. Pengine ni kukosa kazi, ni aibu. Bwana ndiye Bwana mwenye kazi. Ina maana ameficha maono yako kiasi kwamba akili yako imegoma kufunguka ukapate cha kufanya. Yaani ukawe mtu mwenye kutulia wakati una dhiki, wakati una shida. Sasa kama ni kazi, tumwambie Bwana wa yote jioni ya leo. Sijui aibu yako imesimama wapi. Huenda ni kwenye mahusiano. Unafika katikati ya kundi wanakukataa. Adui kafukia moyo wa upendo na kibali chako kwa watu. Inuka jioni ya leo, mwambie Bwana, fukua haya mahusiano yangu. Ninapokanyaga nakataliwa, ninapokanyaga sina kibali, nimekuwa mtu wa mimi peke yangu. Kwa Mungu hakuna aliye peke yake, maana yeye ndiye mfariji pia wa wote. Kwa nini ukose kibali? Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa ni ndoa, lazima ukimlilia Bwana, hiyo aibu anaenda kuiviringisha leo. Ikiwa ni roho za mizimu, ukimwambia Bwana hiyo aibu ya roho fatilizi, Mungu anaenda kuiviringisha jioni ya leo na kukufungua ya kwamba utembee.